Mr. Mo, mimi nafikiri tayari umeshajiridhisha kwa kila kitu. Kiupande wangu kazi yangu nimemaliza. Bado wewe tu ufanye ulichoniahidi.
Happy. Kwanza mimi nikushukuru sana tena sana sana kwa sababu bila msaada wako wewe sijui hata ningekuwaje. Kwa maana yani nilikuwa katika kiza kizito ambako sioni hata mbele. Yani kiukweli mpaka leo siamini kama mke wangu ananisaliti. Yani tena kunisaliti na mfanyakazi wangu kiukweli inaniuma sana. Yani tena sana kiukweli.
Kuhusu hilo hata usijali. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwa makini. Usije ukafikiria kama wataacha hicho walichokianzisha hata siku moja.
Usijali kuhusu hilo. Nitakuwa makini zaidi ya sasa hivi.
Hilo hapo sasa ni juu yako. Usipokuwa makini ni wewe. Ninachotaka kujua kwa sasa ni lini utauza ile nyumba ili nipate haki yangu. Nimechoka kuishi mle ndani.
Usijali kwa hilo. Kwa maana baada ya kutoka hapa mimi nitaenda kuongea na mwanasheria wangu Mr. Arnold. Nafikiri yeye atamaliza kila kitu. Na ila na muhimu kinachotakiwa baada ya kukutana naye ila na mumeo awepo. Nafikiri hapo kila kitu kitaenda sawa.
Kuhusu hilo hata usijali, ni lazima atakuwepo tu. Na hata hivyo, mimi na Mr. Arnold tunafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo kazi haitokuwa ngumu kihivyo. Tutafanya kama tulivyopanga.
Basi vizuri. Na mimi naomba nikutakie siku njema tu. Nahitaji nikaendelea majukumu yangu mengine.
Hatimaye nimeshinda sasa. Sarungi, unaenda kuwa maskini. Na lazima nitahakikisha unapoteza kila kitu.
Ndio hivyo ndugu yangu nilivyokuambia. Yaani hapa kiukweli nimechanganyikiwa. Ila mimi naamini kila kitu kitaenda kwa sawa. Usijali, mimi nipo makini sana katika hilo.
Sasa wewe, hiyo nguvu ya kukaa unazunguka zunguka humu ndani unaitoa wapi? Yaani badala upambane uzunguke uhangaikie maisha yako, unajikalisha tu humu ndani kama una pesa hivi. Watu wanaokaa nyumbani wana relax kama hivi ni watu wenye pesa, wenye kazi na hawana matatizo yoyote. Lakini wewe hapo ulipo una matatizo kibao, hujui hata unaanzia wapi kuyatatua, alafu unajikalisha humu ndani.
Wewe ongea kilichokuleta hapa, matatizo yangu mimi hayakuhusu.
Sawa, vizuri kama hayanihusu. Ila nataka nikwambie ukweli mchungu. Mwanasheria tayari ameshamaliza kazi yake. Kwa hiyo muda wowote atakupa maelekezo ni wapi tukutane tuyamalize haya mambo.
Kwa hiyo huyo mwanasheria yako baada ya kufuatilia hili jambo amegundua kitu gani ambacho wewe umechangia kwenye hizi mali?
Mimi sina majibu sahihi ya kukupa, ila tukifika huko utamuuliza. Majibu yote utapata kwake.
Sawa, ila mimi naona kama unapoteza tu muda wako bure. Naona bora ungeachana kabisa na haya mambo, kwa sababu mimi sio mpumbavu kama ambavyo unavyofikiria. Unahangaika sana kufuatilia hizi mali mradi unidhulumu, lakini nikwambie tu kitu kimoja, hauwezi kufanikiwa. Huo muda ambao unaopoteza sasa hivi ni bora ungeenda kutafuta kazi ufanye.
Aya, sasa mpaka hapo mimi na wewe, ambaye anayepoteza muda ni nani? Anayehangaika alafu anapoteza vitu vingi ni nani? Wewe hapo ndo unaenda kupoteza. Na kizuri zaidi, unavyoenda kuvipoteza vyote naenda kuvichukua mimi. Mimi naona labda huo ushauri ambao unataka kunipa ungeutumia wewe mwenyewe utakusaidia, na wala sio kunipa mimi. Kuna muda natamani kama nikuonee huruma hivi, lakini sasa siwezi. Ila acha tu nikuonee huruma.
Tatizo lako Happy, wewe akili hauna. Lakini mimi sikushangai kwa sababu hizo akili umerisi kutoka kwa mama yako. Unahangaika sana kufuatilia hivi vitu ambavyo haviwezi kwenda kusaidia vyovyote kwenye maisha yako. Labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Hiyo rushwa ngono ambayo wewe unaitoa ili mradi ufanikiwe katika hili jambo, hauwezi kufanikiwa. Mimi nina akili zaidi yako.
Unataka kusema nini wewe? Kwa hiyo unamaanisha mimi malaya?
Kwani mtu kutoa rushwa ni umalaya? Kwa hiyo nataka kuniambia watu wote ambao wanatoa rushwa ni malaya? Mbona umefika mbali sana? Mimi ninachojua mimi, rushwa ni kama hongo tu. Unampatia mtu ili aweze kukusaidia matatizo yako.
Unatetea chama chako. Rushwa ya ngono ni umalaya pia. Ila hizo jeuri zinaenda kuisha muda sio mrefu. Unachotakiwa kufanya hapo ni ujiandae kwa ajili ya nilichokwambia. Lakini pia muhimu, unatakiwa kufuata kile utakachoambiwa na mwanasheria.
Mimi nipo tayari katika hilo. Na hata kama mkitaka tuonane sasa hivi, mimi pia niko sawa kwa sababu sihofii chochote kile. Na nikwambie tu kitu, hauwezi kupata chochote kile. Mimi nimekutangulia kwa kila kitu, hauwezi kunizidi akili kiasi hicho.
Mume wangu, za utokako?
Kwa nini unaniongelesha? Au unaniongelesha hili iweje? Unahitaji unipandishe hasira hapa, nikupige alafu useme na kuonea, si ndio?
Hapana mume wangu, sio hivyo, ila ungejaribu kunielewa hata kidogo. Kumbuka hayo maamuzi unayoyachukua utakuja kuyajutia baadaye. Kwa nini haunipi nafasi hata kidogo tu ya kunisikiliza?
Nikusikilize hili iweje? Hivi una nini cha kuniambia wewe, ili mradi ibadilishe mtazamo wa akili yangu mimi? Laiti ungejua na kuchukia ndani ya moyo wangu wewe, nafikiri ungeondoka humu ndani bila hata kuniaga. Sasa muda si mrefu ninaenda kumalizana na yule mpumbavu wako, na nikimalizana naye tu basi na wewe ujiandae safari ya kurudi kwenu. Kwa huu upumbavu uliofanya, yani siwezi kukusamehe hata siku moja.
Najua kwa sasa una hasira sana, ila hasira zako zikiisha, basi tutakaa chini na kuzungumza na kuyamaliza. Mume wangu, nimekuandalia chakula kizuri sana leo. Twende tukale alafu upumzike.
Aliyokuambia mimi nina njaa ni nani? Hicho chakula chako nenda kamuite yule basha wako, ili mradi mle mpate nguvu ya kurudi tena kule gesti, mkaendelee kufanya ule upumbavu wenu.
Mume wangu.
Koma wewe. Nani mume wako hapa? Na leo hii ninatoka humu ndani na nitarudi kesho asubuhi. Kenge mkubwa wewe, tena mweupe.
Unaosha vyombo na mkeo yuko wapi?
Yupo ndani. Kwani wewe inakuhusu nini? Na kwa nini bado unanifuatilia?
Yupo ndani anafanya nini? Huoni kama hili ni jambo la aibu? Haiwezekani mke akae ndani alafu mume aoshe vyombo. Hujui kama hili ni wajibu wa mkeo kuosha vyombo? Na huoni kama inaleta picha mbaya kwa majirani?
Nimekuuliza hivi, inakuhusu nini na kwa nini unanifuatilia?
Nimepewa likizo ya mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo sijija hapa kama askari.
Kwa hiyo kama umepewa hiyo likizo ya mwezi mmoja, kilichokuleta hapa nini?
Kumbuka wewe ni kaka yangu na tuna muda mrefu sana hatujakaa pamoja na kuzungumza mambo ya familia. Pia wewe ni ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba, naomba unyanyuke nije nioshe mimi hivyo vyombo.
Sawa.
Mr. Sarungi, najua unajua kila kitu kinachoendelea hapa. Kwa mujibu wa Mr. Mo, kulingana na makubaliano yenu, ile nyumba kwa sasa hutoweza kumlipa deni lake. Kwa hiyo alichokiamua ni kuuza ile nyumba, hataki kupigizana kelele na wewe. Na ukizingatia sasa hivi huna kazi yoyote, tayari ashakufukuza.
Mwanasheria, mimi nimekuelewa sana, ila naomba kitu kimoja tu kutoka kwako. Naomba uchukue hiyo karatasi ambayo sisi tumeingia makubaliano na Mr. Mo, alafu unionyeshe kipengele ambacho kinachosema kwamba nikishindwa kumlipa Mr. Mo pesa yake ana haki ya kuuza ile nyumba.
Iko kipengele hakuna, ila kwa kuwa saizi wewe huna kazi, hataki msumbuane.
Kwa hiyo mwanasheria, mimi kumlipa pesa yake kila mwisho wa mwezi na maana ndo nitakuwa namsumbua. Na wakati hayo ndo alikuwa makubaliano yetu kwamba kila mwisho wa mwezi nimlipe pesa yake. Sikia nikwambie kitu kimoja, siku zote rushwa ni adui wa haki. Na kitu kingine, unaonekana umesoma sana na unaonekana ni mtu ambaye mwenye akili na una elimu kubwa sana, lakini ukijisikiliza hichi kitu ambacho nimekizungumza hapa, hauoni muongea pumba tu. Naomba unisikilize vizuri sana. Mimi nilijua umekuja hapa, umekuja kuongea vitu vya maana, na ndio maana nikatoka huko nikaja kukufuata. Kumbe umekuja kuongea tu pumbavu mtupu. Naomba unisikilize Mr. Arnold. Kama tulivyokubaliana kwenye mkataba, naomba sheria ifuate hivyo hivyo. Kila mwisho wa mwezi mimi nitamlipa pesa yake. Kunifukuza yeye kazi sio kushindwa mimi kumlipa pesa yake. Nafikiri tumeelewana. Na kwa sasa Mr. Mo hana haki yoyote ya kuuza ile nyumba.
Kwa hiyo wewe unatuona sisi hatuna akili, yote ni machizi. Mpaka bosi wako anaamua kufanya hivyo, ina maana kwamba ana uhakika kabisa kwamba wewe kuilipa hiyo pesa hauwezi. Kilichokuwepo hapa, hiyo nyumba itauzwa, huo unataka au hautaki.
Unajua mimi mwanasheria hapa sielewi, kwa sababu kuna mada mbili tofauti ambazo zipo hapa. Nataka kujua ni haki gani ambayo ananidai mimi Happy ili nimpatie haki yake aniache na maisha yangu. Na hili swala la kuhusu mimi na Mr. Mo tutamalizana mimi na yeye. Kilichotuleta hapa ni mimi kutaka kujua ni kitu gani ambacho ananidai huyu ili tumalizane naye. Mambo mengine mimi sifikiri kama hapa ni sehemu yake au sifikiri kwamba yanamhusu Happy.
Sarungi, kama huna kitu cha maana cha kuongea ni bora ukae kimya. Mimi mpaka nakuja hapa sio mpumbavu, niko hapa kwa sababu zangu za msingi.
Shikamoo kaka.
Maraba, karibu.
Asante.
Huyu mfanyakazi anafanya nini hapa? Wewe hauoni kama hili swala ni la kifamilia zaidi? Wewe hebu kaa pembeni kule, tukimaliza utamkuta, tunamwacha tuondoke naye.
Mimi naomba unisikilize kitu kimoja. Huyu hapa hawezi kuondoka kwa sababu kama ili jambo linahusiana na mambo ya kifamilia, hata wewe pia ulikuwa hauhusiki kukaa hapa kwa sababu sio mmoja kati ya familia. Umejisaulisha kwamba mimi na wewe tumeshaachana. Mwanasheria, kama hakuna kitu kingine chochote kile ambacho kinaendelea hapa, mimi naomba mniruhusu niondoke, na nashukuru sana kwa kujua kwamba Happy hakuna kitu chochote kile ambacho anachonidai. Kwa hiyo mniache mimi niende ili maisha mengine yaendelee.
Bado kuna jambo lingine kwenye mkataba ambao mmeandikishana na Mo. Kuna kipengele kinasema kama kuna kitu hatokielewa kwenye huo mkataba, ana haki ya kuusitisha na utamlipa pesa zake zote zilizobaki, na ukishindwa kufanya hivyo, Mr. Mo ana haki ya kuuza ile nyumba. Na kwa sasa kuna mambo mmemfanyia Mr. Mo mpaka kuchukua maamuzi ya kuvunja huu mkataba, ikiwepo kutembea na mke wake wa halali wa ndoa.
Mr. Nodi, huo mkataba mimi naujua vizuri sana. Hakuna hata kipengele kimoja kinachosema hivyo. Na kama kipo basi mtakuwa mmekiingiza sasa hivi kwa kutaka tu kunidhulumu haki yangu. Lakini mimi na akili zangu timamu, wakati na saini huo mkataba kulikuwa hakuna hicho kipengele.
Hicho kipengele kipo. Yawezekana haukuwa makini wakati unaosoma mkataba, kwa hiyo haukukiona. Mwanasheria, unaweza kuendelea.
Na Mo anakupa siku 3 tu uwe umemlipa pesa zake kiasi cha shilingi milioni 20. Na ukishindwa kumlipa hiyo pesa ndani ya siku hizo, anauza ile nyumba.
Mwanasheria, nakuomba umwambie Mr. Mo asiuze hiyo nyumba. Kabla hizo siku 3 kuisha atapatiwa pesa yake yote.
Mume wangu,
Chala, nahitaji uniambie ukweli. Sihitaji unifiche kitu chochote kile. Milioni 5 zangu zimeenda wapi?
ni milioni 5 gani unazoziongelea?
Nimefanya uchunguzi katika akaunti yangu. Nimegundua kama milioni 5 hakuna. Na hakuna mtu mwingine yeyote yule mwenye kujua password zaidi ya mimi na wewe Chala. Hizo hela zangu zimeenda wapi?
Ah, kumbe unazungumzia pesa hiyo. Ni kweli mimi nimechukua pesa. Kuna matatizo kidogo yalitokea nyumbani, hivyo nilimtumia mama.
Chala, mimi si mjinga. Ni mtu mzima na najielewa vizuri sana. Mimi najua kama hiyo hela umechukua umeenda kumpelekea huyo mpumbavu wako. Alafu mbaya zaidi huyo mpumbavu wako anakuja kujitamba kwangu mimi kupitia pesa yangu mwenyewe. Alafu wewe unasema wewe hela nimempatia mama. Hivi mbona unanizalilisha wewe mwanamke?
Mume wangu, nadhani unanijua vizuri sana. Siwezi kutoa pesa yako na kumpa mtu mwingine tofauti na mama yangu.
Hivi unachukuliaje mwanamke? Eh? Nakuuliza unachukuliaje? Hivi kanizidi nini yule mwanaume? Yaani mpaka yaani kila kitu changu unampatia, amekuzidi nini mimi? Weupe. Eh? Nakuuliza wewe mwanamke. Yaani mwanamke mimi nakuua leo. Nakuambia nyanyuka. Nyanyuka. Leo mimi nakuua mwanamke. Yaani wewe. Hebu nisikilize. Yaani tena unisikilize kwa makini. Yaani ujiandae kwenda kijijini kwenu. Nafikiri yule mwanaume ukienda huko atakufuata na kuchukua mkaendelea kuenjoy na mambo yenu. Yaani
Mr. Arnold, ni kitu gani kile ambacho umeenda kukiongea pale ndani? Mbona vitu ambavyo mimi nimekubaliana na nyie na vitu ambavyo mnavifanya ni vitu viwili tofauti?
Hakuna haja ya kunilaumu kwa sababu mimi nafanya kama alivyoniagiza Mr. Mo.
Mr. Arnold, Mo ni nani? Mimi nimekupa kazi wewe, yani tofauti na Mo, mimi kazi yangu nimekukabidhi wewe. Wewe unajua mimi ni kitu gani ambacho nakitaka. Sasa kwa nini usifanye vitu ambavyo na mimi nitanufaika? Wewe umesoma lakini hutumii akili, hata kama unatumwa. Wewe unajua sisi lengo letu ni nini? Wewe si mwanasheria, umesoma kabisa wewe. Sasa kwa nini unapelekwa pelekwa kama mtoto mdogo?
Mimi naona hakuna haja ya kunilaumu. Wewe mtafute Mo na ukae naye, alafu mjue mnafanyaje. Kwa sababu ukinilaumu mimi ni kazi bure.
Sasa sikiliza nikwambie. Arnold, nataka ufanye kama nilivyokuagiza. Mimi nitazungumza na Mo mwenyewe, ila mimi na wewe hatujamalizana. Fanya vyovyote unavyoweza, hii nyumba iuzwe. Na sio Sarungi kwenda sijui kupewa siku tatu. Hizo siku tatu mnampa za nini? Hivi mna uhakika kwamba Sarungi ndani ya siku tatu anashindwa kupata milioni 20? Msitaki kucheza na akili yangu. Hata huyo Mo hanijui vizuri na wewe haunijui vizuri.